Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Mtazamaji wa Umela Media, ni kitambo sasa kumekuwa na habari tetesi za mchezaji Kibu Denisi kutoka ndani ya Simba Sports kwamba muda wowote kwa hivi sasa anaweza kaondoka na kwenda kutafuta makazi mapya eneo lingine, huku akiwa anatajwa kuzamia kati ya klabu ya Young Africans au Azam Football Club yenye makazi yake pale Chamazi, Dar es Salaam. Lakini kutoka ndani ya Simba Sports nimezipata tetesi mpya kuhusiana na mchezaji Kibu Denisi kwamba ni kweli anaondoka ndani ya Simba Sports ama nini ambacho kimefanyika. Sasa kabla sijakwambia kuhusiana na Kibu Denisi, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, kwa kulichosomeka subscribe, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele kuruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo kwa saa 24 siku 7 za wiki. Niite Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji kutoka ndani ya Simba Sports. Zipo habari njema kwa wanasimba kuhusiana na mchezaji Kibu Denisi ambaye alikuwa anatajwa kuondoka mwishoni mwa msimu huu, na sasa imeelezwa kwamba Simba wamemalizana na Kibu Denisi ambaye amekubali kusaini mkataba wa miaka miwili mingine mara baada ya kuwa Simba Sports wamefikia mambo ambayo alikuwa anayahitaji. Imeelezwa kwamba mwanzoni Kibu Denisi alikuwa anahitaji mshahara wa milioni 17 lakini Simba wao wakawa wamesema kwamba atamlipa milioni 15 za Kitanzania, lakini management ya Kibu Denisi ikawa imekataa. Lakini mwisho wa siku ni kwamba imebidi Simba wakae chini na management ya Kibu Denisi na wamefikia maafikiano kwamba Kibu Denisi kwa sasa inabidi alipwe milioni 17 kwa mwezi kama mshahara wake ili aendelee kuitumikia Simba Sports kwa misimu miwili inayokuja. Ikumbukwe kwamba siku za hivi karibuni meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka Simba Sports Bwana Ahmed Ali alieleza kwamba kama Simba bado anamuona mchezaji Kibu Denisi kama mchezaji bora kwa sababu kwa hivi sasa kiwango ambacho anakionyesha ni kizuri, na kama Simba hawapo tayari kumwachia Kibu Denisi aweze kuondoka ndani ya Simba na kwenda kutafuta malisho eneo lingine, jambo ambalo lilikuwa linaonyesha kwamba ni wazi Simba bado wanahitaji huduma ya Kibu Denisi. Na kwa hivi sasa ndo hivyo, tetesi zinazidi kueleza kwamba amekubali kumwaga wino ndani ya wekundu wa Msimbazi, ambao kwa hivi sasa ndo hao wanapambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ili waweze kupata fursa ya kushiriki michuano ya kimataifa katika msimu unaokuja. Mwisho wa siku ni kwamba kila kitu kitakuwa sawa ndani ya Simba. Naamini kikubwa ni mashabiki kuendelea kuwa tulivu, kwa sababu taarifa zilizopo ni kwamba mwekezaji wao Mohamed Dewji pia amepanga kuweka bajeti ya kutosha kwa ajili ya kufanya usajili wa wachezaji ambao ni bora zaidi, wakiwemo wazawa na hata wale wa kimataifa. Ya mtazamaji, unaweza kaniambia unamwonaje Kibu Denisi kiwango chake? Je, akiondoka ndani ya Simba unadhani kwamba kungekuwa na madhara gani ndani ya Simba Sports? Na kama itatokea kwamba hizi habari ambazo zinaelezwa kwamba ameongezwa mkataba wa miaka miwili zitakuwa ni tetesi tu na Kibu Denisi akapindua meza, itakuwaje? Lakini vyote kwa vyote ni kwamba ripoti zote utazipata hapa hapa. Weka maoni yako hapo chini, ujumbe wako nitausoma na naamini hakuna jambo ambalo litaharibika. Hapa ndio sehemu pekee ambayo unakuwa unapata ripoti za michezo na burudani saa 24 siku 7 za wiki.